Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Basi ni kabisa ningeomba wewe ambaye upata neema ya kuhudhuria ibada ya leo ya maombi, naomba tu leo tutakwenda kuomba vizuri, na nafikiri kuanzia leo na kuendelea, Mungu akinijalia, nitafanya hii kitu hapa, ibada ya kinabii, ili angalau tuweze kusogea kidogo, kwa sababu sio kwamba watu siwaoni, watu nawaona, na ninapokuona kuna vitu inabidi sasa nikwambie ili uviombee. Haleluya. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante Yesu kwa wema wako, asante Yesu kwa ukuu wako. Wewe unaweza, mfalme wa amani. Bwana, ukasema ya kwamba akiwepo nabii katikati yenu, wewe utasema naye kwa njia ya ndoto, kwa maono. Bwana, naomba Bwana Yesu, naomba pia ukaonekane mahali hapa, kila mmoja ukamuonekanie katika ibada hizi ambazo Bwana unaelekeza kuzianzisha mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema, Mungu anatupenda.
Amen.
Na kwa kweli wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kusali huduma ya Kristo, unatakiwa upande viwango.
Amen.
Unatakiwa upande viwango.
Amina.
Kwa hiyo nitaanza kabisa ibada za kinabii. Na nitaanza leo na ni kila siku. Bwana akinipa neema nikisoma hapa, shangae tu nakwambia wewe simama, alafu nakwambia vitu fulani vinavyokuhusu, alafu rekebishe. Haleluya. Bwana ni Mungu ananifunulia. Sasa kama nafunuliwa alafu nikiwa na nyamaza, nitakuwa sijakusaidia, si ndio?
Amen.
Mnapenda niwaambie ukweli mfanikiwe au niwaache? Kweli eh? Kwa hiyo basi kama kile ambacho Mungu ananifunulia mimi ninapokuambia ni ili ushughulikie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa pia nitaanza. Na kwa nini nasema haya? Hesabu 12 mstari wa 6 nasema akiwepo nabii katikati yenu. Mimi sio nabii, ni mwalimu, lakini Bwana amenipa roho ya nini? Roho ya kinabii. Anasema nitasema naye kwa ndoto, nitajifunua kwake kwa maono. Kwa hiyo kuna mengine kabisa sio mpaka niote, nafunuliwa tu kuangalia hivi, nafunuliwa tu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo hayo nitakuwa nikikwambia. Kwa hiyo tujiandae, watu huduma ya Kristo tulioko mikoani na hapa, tujiandae, sababu ni Mungu amenituma nije nikusaidie. Sawa sawa eh?
Amen.
Lakini pia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati tuangalie na mstari mmoja wapo ambao unahusu hizi ibada za kinabii. Mambo ya Nyakati sura ya 20. Hii ni habari nafikiri ndefu, nafikiri wewe ukiwa na muda utasoma Mambo ya Nyakati,
Wakati wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa pili, sorry. Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 20. Anasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, ninyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii, mtafanikiwa. Umeelewa eh? Ukisoma hii habari ni huu ni mfalme wa Yerusalemu. Nafikiri ukiwa na muda huo tutaanzia mstari wa kwanza mpaka 37, utaelewa vizuri pale. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yerusalemu. Watu wa Moabu wakapanga kupiga ile taifa ile la kupiga ule mji wa Yerusalemu na pamoja na mji ule wa Yuda. Yehoshafati akaenda mbele za Mungu akiomba. Mungu akamwaga roho wake pale. Huyo ambaye anaitwa Yazaeli, Bwana akampa roho akamwambia washukie kwenye mabonde. Alafu ile vita ambayo wanapigana Mungu mwenyewe atawapigania.
Kwa hiyo roho ya unabii iliamka ikamwokoa nani? Yehoshafati. Na kweli baada ya pale wale ambao walikuwa wanawavizia, Bwana akainua watu wengine wakaenda kuwavizia wale wa Moabu, wakawapiga wakawaua. Lakini haikuishia hapo, wale tena ambao wamewavizia wenyewe kwa wenyewe tena wakageukana, wakauana, wakaisha pale pale. Hawakuinua hata upanga. Kwa sababu gani? Maneno ya kinabii. Bwana ameinua nabii. Kwa hiyo Mungu akileta unabii mahali, ndio mafanikio yako yako hapo. Anasema mwaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini manabii mpate kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yako wewe yapo kwenye unabii, yapo kwenye prophecy, yapo kwenye unabii. Narudia tena, watu wa audio na video mnisikilize, watu wote YouTube. Hauwezi kufanikiwa pasipo unabii. Hauwezi. Ukimesa hapo kwenye mambo ya unabii, maisha yako ndio yameharibikia hapo. Hata mimi naongea leo hii, namshukuru Mungu amenipa maisha mazuri ya amani, ya furaha, ya upendo, mazuri kabisa. Sio ya utajiri, maisha mazuri, furaha, amani, upendo na utoshelevu na kuridhika. Mungu amenijalia, naishi vizuri sana. Mimi nikilala usiku na kama mtoto nifunuliwe maono kabisa. Lakini imeanzia wapi? Prophecy, unabii. Bwana ananiambia nakutaka ufanye hiki, nakutaka uende hivi kabisa. Sasa ukiupuuza unabii ufanikiwi. Kwa hiyo nitakapoanza haya mambo ya kinabii hapa, nikwambia kitu enda ukafanye, maana hapo ndipo pana mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 13 anasema hivi, mstari wa 13 anasema mtakuwa kichwa na wala sio mikia. Ujio wa Mungu duniani. Nafikiri somo Jumamosi ndo nitafundisha vizuri. Hebu tu leo niongee juu. Ujio wa Mungu duniani. Mungu anapokuja duniani, anapokuja kwenye maisha yako wewe, anakufanya unakuwa kichwa. Sawa sawa, eh? Kichwa kwa lugha ya kimungu tunasema ni miungu. Unakuwa miungu. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ninyi ni miungu na wana walio juu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Mungu anakuja kuwa kichwa. Sasa mimi tu hapa nilipo nataka nikuulize swali. Wewe ni kichwa? Katika uchumi wako wewe ni kichwa? Kwenye familia yako unayoishi pale wewe ni kichwa au ni mkia? Hali yako ya kifedha wewe ni kichwa au ni mkia? Yaani usijidanganye, kama ni mkia jijue kweli mimi hapa ni mkia. Lugha rahisi, wewe unaongoza au unasindikiza? Maisha yako unayaongoza mwenyewe na kwa Mungu au unasindikiza wengine? Maana Wakristo wanatakiwa wawe vichwa. Maana Ukristo ni umasihi. Masihi ni mpaka mafuta, mpaka mafuta ni mteule, mteule ni mkuu, kichwa. Tafsiri ya kichwa ni ukuu. Wewe una ukuu gani? Mkristo anatakiwa akienda mtaani awe kichwa, awe mkuu. Mtu aliyeokoka akienda mahali ambapo watu hawajaokoka, yeye anatakiwa awe nini? Awe kichwa, awe mkuu pale, aongoze wengine wote huko. Unaongoza, unaongozwa. Alafu unaongozwa kwenda wapi? Mnisikilize vizuri, watu wa YouTube, wa video na audio. Lazima utafute kuwa kichwa, maana kichwa ndio asili ya Mungu kwa watu wake. Haleluya. Mimi nilipokuwa shule ya primary miaka hiyo ya nyuma, kipindi kile ilikuwa kufaulu darasa la 4 ilikuwa ni issue. Darasa la 4. Acha hawa wajuzi hawa ndugu zangu hawa wajuzi ambako la 4 unapitaga tu. Ilikuwa kabisa yani kama haufaulu la 4 hauendi la 5. Mimi mara ya mwisho kuwa mtu wa kwanza darasani ni darasa la kwanza. Darasa la kwanza ndo nilikuwa mtu wa kwanza. Tena nilirudia ile darasa. Nikaongoza la kwanza kama mtu wa kwanza na la pili. Baada ya hapo michezo ikaanza. Naelewa vizuri eh?
Lakini namshukuru Mungu alinipa kumjua yeye nikiwa mdogo. Kwa neema ya bibi yangu ni marehemu sasa hivi anaitwa Veronica. Akija pale nyumbani anatufundisha kuomba, kusoma neno, yule bibi yule. Kwa hiyo nikaona ile hali ya uungu iko ndani yangu. Nimefika la nne, sijui chochote. Kaambia Mungu, Mungu, hivi nafaulu au nafeli? Nakuwa mkia au nakuwa kichwa? Nikalala usiku, unabii ukaja. Nikaonaje? Nikiwa mdogo, darasa la nne, mdogo. Nikalala usiku, nikaonyeshwa, nikaambiwa angalia hapo, nikaangalia. Nini hiyo? Nikamwambia baskeli hii, zungusha tairi, nikazungusha hivi. Nikaambiwa chukua kijiti, ingiza hapo. Nikaingiza. Pakatoka cheche cha. Nikaambiwa sasa wewe utapita kama cheche. Yaani la nne utapita kama nini? Kama cheche. Hivyo, naelewa vizuri. Nikashtuka asubuhi, kwa mimi nitafaulu. Sasa nafaulije? Nikaomba tena. Hiyo kitoto katika jina la Yesu. Hivyo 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 hivyo. Nikaambiwa nisome mahali fulani fulani hivyo. Soma hapa, soma hapa, soma na hapa. Kumbuka katika namba za darasani, zile namba za wachezaji zile. Zile namba, yani katika watoto 210, mimi ni wa 200, 203, yani niko kule mkiani kule. Lakini angalia, ukishawekewa uungu ndani yako unakuwa tu kichwa, lazima tuwe kichwa. Haleluya. Kwa hiyo niko huko na kabisa walimu wa ile shule, mama anajua. Walimu wa ile shule wanajua fika, mtoto matiria huyu, bomu, hamna kitu huyu. Huyu atarudia lale mpaka basi. Mtihani ukaja. Kuna rafiki mmoja anaitwa Halidi, nikamwambia sikiliza, mtihani uko hapa. Soma, kasome hapa na hapa na hapa. Mtihani uko hapa, uko hapa. Kweli tukasoma. Wale ambao hatukutegemewa, wale ambao ilikuwa hao ndio wewe wa mwisho, tu ruka kaenda kule. Fikiria mtu ambaye anakuwa anashika wa mwisho wa mwisho. Nikaja mpaka nafasi ya 11. Nikawa mtu wa jamani, katika watoto 210 unakuwa mwanafunzi wa 11. Unaona? Lakini amesema Bwana mtakuwa vichwa. Nimekuwaje kichwa? Nimefunuliwa. Nikaingia la tano. Michezo ikaendelea vile vile. Vile vile. Vile vile. La saba hivyo hivyo. Pia mnajua na tunafahamu Sasa hivi shule zimekuwa ni nyingi. Kipindi kile kufaulu la saba. Acha Arusha hapa shule zilikuwa kama si tano. Arusha Seki hapo, Arusha Day, Kaloleni, Ilboru kule, Sinoni na Lemara. Basi fikiria mji mzima hapa mfaulu mwende pale. Shule za private kwa ni nini? Hapa Arusha Meru na Bondeni kule. Sawa? Na hali ya uchumi ndio hivyo. Kwa hiyo mtu lazima ufaulu. Dada yako amefaulu na wewe je? Umeona eh? Mambo ni yale yale. Vile vile. Bwana, nifanyeje? Kaambia okay, kuanzia unapoingia la saba, acha michezo, anza kusoma. Tena kabisa kimaelekezo, soma hapa, hapa. Kwenye hesabu, soma hivi hapa hivi. Mwaka mzima. Hivyo hivyo. La saba nimefika, huyo nimeenda. Nimeendaje? Sio kwa akili za wanadamu. Ya Mungu. Karibu unabii, pita hapa. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Sasa wewe unafeli wapi? Kuna mahali Mungu anakueleza mafanikio yako yako hapa. Kwa nini? Anataka wewe uwe kichwa. Watu vichwa wanajua maisha. Hey, haleluya. Kuwa kichwa ni kujua unafanya nini. Sio kichwa kama mkia, mkia kama mguu, mguu kama kidole, kidole kama ukucha. Yaani ueleweke. Kichwa, mtu kichwa ni mtu ambaye anajua kwamba hapa anafanya nini. Mimi nikianzisha kitu changu nikianzisha kitu changu lazima kitaenda tu. Yaani kitaenda. Na bahati nzuri mambo mengi ambayo mimi nimeanzisha hayajafaga, huwaga yanaendelea. Huwaga hayafagi, yanaendeleaga tu. Nimekuwa kwenye makanisa huko. Yale ambayo nimeanzisha mpaka leo yapo yanaendelea. Kwa sababu gani? Kichwa. Sio kichwa ni mimi. Mungu ananiambia kafanye hiki. Kwa siendi kufanya kwa sababu nimeplan. Kile ambacho nimekiona ndo naambia watu kafanye hivi. Kuna jumuiya moja iko hapa pale Himo, kanisa la KKT. Nimeanzishia pale mfuko wa nini ule? Wa bima ndio. Paka leo upo pale.
Nimeondoka mpaka leo upo. Unawasaidia tu pale. Lakini wewe kuwa tu kichwa kwenye maisha mtihani. Nataka uwe kichwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nataka uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Uwe kichwa.
Amina.
Na hasa hasa watu wa huduma ya Kristo hapa, muwe vichwa. Yaani uwe kichwa, siwe mkia. Kwenye uchumi unakuta tu hapana. Hata kama ndio labda umeolewa au umeoa. Okay, fanya umeolewa. Alafu mume wako hamjui Mungu. Wewe unayemjua Mungu uwe kichwa. Wewe uwe kichwa. Sio yawe kichwa. Wewe uwe kichwa. Uwe sehemu ya kumpeleka mtu wapi? Kwa Mungu. Sio yeye ndo akufanye. Haleluya.
Amen.
Watu wanafeli wapi? Mtu ameokoka lakini kwenye familia yake yeye ndio mkia. Wakati wewe uliokoka kwenye hiyo familia, watakuwa wewe ndio uwe jibu sasa, uwe utoe majibu. Sasa mnafeli, wewe una Mungu wako bwana. Unaomba, unafunuliwa baba, sikia. Unaambia hey, mister, ni hivi, mambo ni haya hapa. Na mnafanya kwa mnafanyaje? Na mnaenda. Au kwenye ukoo wako, mmezaliwa mko watatu, wanne, watano, nane. Wewe uliookoka ndio ukatoa majibu huko, wakiwa na shida zao, wewe ndio uwe na majibu yao. Yeye ukoo, sikilizeni ukoo. Ni hivi, majibu ya hichi kitu ni hiki hapa, fateni hapa.
Amen.
Sio wao wakwambie wewe, wewe ndio uambie majibu ni haya, na kabisa wakifuata waone wanafanikiwa. Ndio lakini
Amen.
lakini sio eti ujio wa Mungu duniani amekuja kwako eti alafu wewe ndio mkia wa kwanza huko mtaani. Sasa mambo gani hayo? Eti mchungaji, mambo gani hayo? Haya, hapana, uwe kichwa. Uwe mstari wa mbele kusonga. Hata pia kwenye mambo ya siasa haya. Wewe unamjua Mungu ukiingia huko kwenye siasa, usiende kuburuta mkia huko. Wewe ndo burute. Tena sisi ni watu wa amani, si ndio? Sisi ni watu wa upendo. Sisi ni watu wa baraka. Watu watamani kwamba huyu ndo awe kiongozi wetu. Huyu ndo awe rais wetu. Huyu ndo awe mwenyekiti wetu hapa. Huyu ndo awe hivi. Watu waseme wenyewe tu. Kwa sababu gani? Wewe ni kichwa, unatoa majibu, una profile, unatoa. Hivi hivi utakuwa tu mkia pale pale. Pale pale. That's why huwa nasema rais anatakiwa awe mlokole, awe mtu ambaye ameokoka, kwa sababu yeye ana ulimwengu wa roho. Njoo leo angalia leo hii. Tangu mwaka 95 walipoanzisha mambo haya ya demokrasia, si ndio? Mpaka leo hii hakuna rais ametoka mlokole hata mmoja. Alafu njoo angalia hawa walokole wenyewe walivyokuwa wajinga, hawana akili. Unaambia kabisa kwamba rais wenu ni huyo hapa, wanampinga. Umeona kuwa na akili? Kwa sababu pia unaangalia wewe unayemsema anatoa majibu ya nchi kabisa kwamba nchi iendelee iwe hivi, hawa vijana tuwasaidie hivi. Eli kabisa anayesema ya kimungu, wanampinga. Wala hawana akili? Hana, ni mikia. Wamezoea kuwa tu mlokole mkia mkia tu. Mlokole huna kiatu cha kuvaa. Mlokole hauna suruali. Mlokole wewe ni yule maskini maskini tu. Leo hii ninyi mnajua wazazi. Mtoto wako akikwambia nataka kuwa mchungaji, unamwambiaje? Wewe koma. Acha hii mambo. Kwa sababu gani? Si mnajua. Unaangalia mapasta wengine tu ni wachungaji, wana hali mbaya, si ndio? Yaani pasta mchungaji kaokoka, si ndio? Mkia, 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 mkia. Mkia kabisa. Kwenye uchumi mkia, kwenye ndoa yake mkia, watoto mkia, mtaani kwake mkia, kwenye ukoo wake mkia. Alafu eti mwanao, baba, you know what? I wish to be a pastor. Nataka kuwa mchungaji huko baadaye. Unaambia wewe koma, nisikuone. Wewe sio mchungaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna wakati sijaoa nilikataliwa na mwanamke kwa sababu nilimwambia hivi na ndoto ya uchungaji. Akaniambia wewe, mimi na wachungaji wapi na wapi? Wapi na wapi? Mbio mbio mbio. Lakini huyo binti ameokoka, analeta neema. Yuko hapo Dar es Salaam. Kabisa ameokoka. Na pale kwao kabisa wana kanisa, mjomba wake na kanisa hapo. Si anayaona pale.
Mimi niko huko nafanya kazi vizuri, kanipenda mwenyewe, tunaenda vizuri. Kama nasikia wito ndani yangu. Bwana ananiita nirudi Arusha, nika wewe huko huko, mapenzi yakaishia pale pale. Pale pale. Kwa sababu gani? Si anajua mapasta ni mikia mikia tu.
Anaona.
Anaona ndio yeye, kaona anko wake pale mkia tu. Hata hela ya kule inawapiga tu chenga. Mikia mikia tu, mikia mikia tu. Ndio. Haleluya. Haleluya. Sasa fikiria hawa mapasta wangekuwa wao ndio vichwa, hata wazazi wangetamani watu wao wapi? Wa nini? Wachungaji. Mchungaji kafumaniwa kule. Mchungaji kaiba huku. Mchungaji ametapeli huku. Mchungaji muongo muongo. Mchungaji unakuta pale anapiga kaivanti. Analewa kwa siri, watu wanamshuhudia. Umeona? Mikia mikia. Wewe usiwe mkia kwa damu ya Yesu.
Amen.
That's why pia unaona hapa huduma ya Kristo siingizi kila mtu. Napigiwa simu hata leo hii nikuonyesha hapa message ambazo watu wanaomba appointment waje hapa kuniona. Sitaki. Sitaki. Kwa sababu gani? Najua fika huyu haji kutafuta kuwa nini? Kichwa. Haji kutafuta hiyo. Tayari huyu ana lengo lake lingine, lakini sio kwa miungu. Sio Mungu aingie ndani yake. Kwa ndugu mmoja juzi amenipigia simu. Yuko kule maeneo ya kule wapi? Ni wapi huko? Ni okay. Siongei chama lakini ni mwenyekiti wa kanda fulani hivi ya chama fulani cha upinzani. Nisikiseme. Kanda ule wa kule Mwanza Mwanza kule hivyo. Ananipigia simu, ananiambia njoo tushirikiane huko. Sasa hebu ona. Hanitafuti mimi ili nimfanye awe kichwa. Ananitafuta mimi ili nitumie nguvu ya Mungu niliyokuwa naye. Nikamwaminisha kwa nini? Kwa watu, si ndio? Kawaaminisha mwenyewe. Nenda kule watu ko mwapiga piga huko, mwatapetapeli huko, watu hawakuamini tena. Mimi nije nikufanyie siasa kabisa, mtumishi wa Mungu, siasa? Hapana. Haleluya. Wale mitume 12 baada ya Yesu kuondoka, kusanyiko liliongezeka sana. Kwa sababu gani? Unaona hawa watu jinsi wanavyoishi kwa upendo, wanavyogawana mali, huyo ana shida, wanavyoshikana mikono, watu wakaangalia, kweli hawa watu ni vichwa hawa, hebu tuhamie kwao. Hebu tuhamie kwao. Ndio Ukristo ukaanza kukua. Ukristo haujakuwa kwa injili hii ya nyumba kwa nyumba. Mama Joani, muamini Yesu anaweza. Haikwenda hivyo. Watu wanaangalia hivyo, ase nihamie tu huku. Nihamie tu huku. Wewe wakikuangalia, wanatakiwa kuangalia waseme hivi, twende kanisani kwako. Na hamia kanisa lako. Sio siendi, siendi. Nataka uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Maana sisi ni vichwa. Sisi sio mikia. Na kabisa pia hata watoto wako wasiwe mikia mikia. Unamlea mtoto kimkia mkia. Tena kabisa labda una Bwana amekujalia kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kuna jinsi ya kumlea mtoto wa kiume. Na pia kuna jinsi ya kumlea mtoto wa kike. Mtoto wa kiume mlee kiume ume. Mlee kiume ume. Tembeza kiume ume kabisa. Usimlee yani kama mtoto wa kike. Haleluya. Kwa nini? Awe strong. Asije akawa mkia mkia tu na yeye. Mimi pale shule ambako na mwanangu yuko hapo, naona kabisa wazazi wengine wakipeleka watoto wao shule pale wanabeba mgongoni hivi. Wanapeleka wenyewe shule. Na ni wa kiume. Mweke chini. Mweke chini apige hatua, atembee. Pana mfereji pabaya. Ruka mfereji hapo. Ta ameanguka, pole mwanangu, pole, amka. Tuendelee. Anaelewa baba, kumbe hapa natakiwa wewe unamlea kiume hivyo. Hapa na pale tunabeba mgongoni. Haleluya. Bwana sana. Nataka uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Na Mungu atatuinua atakuwa vichwa. Ndio maana pia sitaki, kuna mengine nitayasema, mengine nitayaacha.
Wiki hii nilikuwa na assignment ya kuombea watu. Nilikuwa naombea watu kama wangapi? Kama watano hivi. Nilikuwa naombea watu kama watano. Wa hapa hapa, wengine wako hapa Arusha, wawili wako, watatu wako hapa Arusha na wengine wawili wako kule mikoani. Kana naombea. Kwa hiyo Mungu akawa ananipa majibu kwa ujumla wake. Na kabisa hawa wahusika watano pia wengine nimeongea nao kabisa, nikamwambia ni hivi ni hivi na vile na vile kabisa, tumeelekezana. Haleluya. Katika maisha kuna siku Yesu akasema kauli moja, akasema hivi: anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake, alafu anifuate. Alafu akasema hivi, je, ni nani anayetaka kujenga nyumba, kujenga mnara asiyekaa chini kwanza akapiga hesabu ya kumaliza, ili asije akashindwa kumaliza watu wakamdhihaki. Naelewa vizuri eh? Ni nani ambaye anafikiria kujenga mnara? Mnara ni nyumba ya ghorofa, ambaye hakai chini akapiga hesabu ya kumaliza, sio ya kuanza, ya kumaliza, asije akashindwa kumaliza watu wakamdhihaki. Wakristo wa leo tunaanzaje mambo? Hatupigi hesabu ya kumaliza, tunapiga hesabu ya kuanza. Maana nasema hivi, uhesabu gharama ya kumaliza, sio ya kuanza. Unapoanza kitu cha aina yote, hutakiwi kuanza na gharama. Ni biashara, ni mahusiano, ni kitu cha aina yote kile, hutakiwi kuanza na gharama. Okay. Unatakiwa uanze na hesabu ili uone mwisho utakuwaje. Alafu hutakiwi kuanza na kwa kutumia nguvu, ila kwenye kumaliza ndo tumie nguvu. Haya, wale ambao mpo kwenye ndoa, mahusiano yenu mlianzaje? Na nguvu? Hamna nguvu, si ndio? Kama tu kaza hivi, I love you, too much, sawa. Twale mkaanza. Lakini njoo kwenye ndoa, si ndio? Nguvu kubwa. Jamani, kuna mchango wa harusi, si ndio? Baba, mama, gharama zile. Twende huku, gharama zinakuja, nguvu kubwa. Kwa sababu gani? Kwenye kumaliza jambo lazima utumie nguvu. Kwenye kuanza hatutumiagi nguvu kumaliza. Kosea tu nabii hapa uone. Wewe kaanza na nguvu, unaishia katikati, umeisha. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, sawa, usianze na nguvu. Hata hapa kanisani hapa, sawa, mna jambo lenu mnataka kuanzisha, msianze kwa nguvu kubwa, mtaishia katikati, hamtaendelea. Anza na udogo. Anza na nini? Kwa sababu kuna hesabu ya kuanza, kuna hesabu ya kuendesha na hesabu ya kumaliza. Ndio maana ukisikia okay, nitaongea haya vizuri Jumamosi, matendo ya miungu, nitaongea vizuri Jumamosi hiyo. Sasa watu wengi tunakosea wapi? Kuna hesabu unaikosea mahali, aidha kwenye kuanza hapa au kwenye uendeshaji au kwenye umaliziaji. Lazima ujue naanzaje, naendeleaje, namalizaje. Ukianza mahusiano, ujue mahusiano unayaanzaje, unayaendeshaje, unayafungia wapi. Umepata boyfriend au girlfriend, jua tutaanzia kwenye engo hii hapa, tunatembelea hapa, kufunga kumaliza ni hapa. Sasa usijue hapo uone. Umempata rafiki, sawa, unaanzia, nitaanzia hapa, nitatembea naye kwa namna hii, alafu nitafungia hapa. Bwana amekuita huduma ya Kristo, sawa kabisa. Utaanzia hapa, sawa, nitatembea na huduma ya Kristo mpaka hapa, alafu kusudi langu litaishia hapa. Unajua kabisa. Si unaelewa vizuri? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi wote hapa makosa tunayofanya tunakosea hesabu. Ndio maana pia watu wengi, Wakristo wengi hawana karama ya kinabii. Kwa sababu gani? Hawajui kupiga hesabu. Hawajui kuhesabu.
Hawajui kukaunti. Kuna vitu lazima ukaunti, yani kabla hujafanya hesabu kwanza, hesabu kwanza. Nataka huyu mzee au mchungaji na muhesabu kwanza. Na muhesabu kwanza. Kabla sijampa kula. Na muhesabu kwanza. Atauanzia wapi? Atatembeaje? Hatima yake inaishia wapi? Na muhesabu kwanza. Naelewa vizuri. Na hii kabisa irekodiwe ikae kwenye kumbukumbu, hata nikifa ibaki. Watu wajue kuhesabu. Hata ni Sara. Umeona sasa hapa kuna watu wanafaa kuwa kiongozi hapa kanisani, si ndio? Kabla hujamwambia wewe ni kiongozi, mhesabu kwanza. Mhesabu kwanza. Utaona huyu anafaa lakini asikae upande huu. Kitabu kile cha Luka 11 ukianzia mstari ule wa kwanza hadi wa 8 pale. Yesu anafundisha watu kuomba pale. Hebu fungua tu usome mpaka mstari wa pili. Ndio maana mambo haya ya kinabii, hebu soma. Alafu nitakwambia mimi hapa nawezaje kukuona wewe? Yaani mimi hapa nikuangalia na kuonaje? Yaani kuangalia kabisa kabisa naweza nikakutabiria kwamba unaanguka au unasimama. Mimi najuaje? Nikufundisha na wewe ujue. Hebu tu leo tunaongee, tuwe na muda mchache wa kuomba tu. Sababu pia hata haya ni uzima. Hata anayeongea pia ni uzima. Hebu soma mstari wa kwanza na wa pili.
Ikawa alipokuwa mahali fulani
Ingawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
mmoja katika wanafunzi wake, Enda mstari wa pili,
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
sala ya kinabii. Msalipo salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Baba atukuzwe.
mapenzi yako yatimizwe
Ufalme,
hapa duniani kama huko mbinguni.
Alafu mapenzi, mapenzi au kusudi, au kusudi. Nisikilize hapa. Mimi wewe nakuonaje? Ili nikujue wewe katika kusali kwangu, cha kwanza namwangalia Baba aliyoko ndani yako. Namwangalia Baba aliyoko ndani yako. Niwaambia Baba nini? Ni cheo, si ndio? Ni cheo. Lugha ya kimwili, hadhi iliyoko ndani yako. Kabisa itaniambia wewe ni mtu wa namna gani. Kabisa kabisa itaniambia wewe una shida gani. Ya pili, angalia ufalme. Ufalme ni utawala, lifestyle yako, ufalme. Kabisa nikiangalia lifestyle yako kabisa nitakuhesabu ndio huyu kwa anavyoishi hana muda mrefu anafanikiwa au anafeli. Tatu, naangalia mapenzi ya Mungu ndani yako. Haya matatu tu haya nakutabiri wewe. Nakutabiri haya matatu haya. Baba atukuzwaye, ufalme, kusudi la Mungu, nakutabiri kabisa. Kabisa. Na kabisa nitajua. Hebu nimtabiri yeye sasa hivi hapa. Yule mzee nikimtazama vizuri ni baba mzuri. Sawa? Lakini nikimwangalia baba aliyoko ndani yake. Yaani nikimwangalia Mungu anavyomwabudu Mungu, hamna tatizo kabisa, hamna shida. Nikiangalia lifestyle yake, yeye na mke wake na watoto na wanaomzunguka, nasikia watakaomwangusha yule mzee ni ndugu zake, ndugu, kiti cha enzi cha ndugu zake. Watoto wake hawawezi kumwangusha kabisa, maana ana nguvu juu yao. Mke wake hawezi kumwangusha, ila ndugu, kaka zake. Kaka zake. Kwa hiyo najua kabisa huyu mzee hataanguka popote, ila ndugu zake wamewekewa ushawishi.
Kama kweli hawajamshawishi bado, ila wakimshawishi ameenda, ameanguka. Na msaidiaje huyu baba? Namwambia hivi, akwepe hao watu, akae nao mbali, kwa sababu hawawezi. Umeelewa eh? Najuaje? Ufalme, kingdom, mfumo wake wa kuishi na unaangalia tu. Naelewa vizuri eh? Ili kwenye kuomba ashughulike na ndugu zake, maana anguko lake lina ndugu, sio mke, si baba, yaani hapana, ndugu. Ndugu, hamna shida. Hamna shida. Naangalia nini? Ufalme. Ufalme unaenda na territory, na eneo. Anguko lake huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitakachomwangusha kusudi la neno likiamka. Neno. Yaani huyu haangushwi na maneno, neno huyu linamtoa kabisa. Kwa hiyo nini anatakiwa afanye huyu? Anatakiwa ajifunze Biblia vizuri, ajue vizuri maneno ya Mungu. Ni kweli anajua kumtukuza Mungu, anamtafuta Mungu, lakini hajui neno. Neno litamwangusha. Akija mtu sasa hivi akampa neno la kumgusa, yaani anaamka asubuhi mapema mapema, ni mwenyekiti wenu, lakini mapema ameenda chini. Mbona umeshika uso? Ndio kweli eh? Haleluya. Umeona? Kwa hiyo katika omba yake huyu atakiwa aombe Mungu amfunulie neno. Amfunulie nini? Neno. Kwa mfano, mama kule mwisho, yule kule mwisho, yule kule mwisho, yule mama kule mwisho. Kitakachomwangusha yule mama kule mwisho, imani, upande wa imani, tena upande wa udini, upande wa imani, udini, huko ndo kwenye anguko lake huko. Upande huo huo. Na pia hata pia katika kuja kwake hapo ibadani, si ndio? Hana muda mrefu ataacha. Na akishaacha tu ndio ameanguka. Ala, huyu anatafuta, okay, anatakiwa atafute maisha mazuri, sio kutafuta pesa. Huyu anguko lake huyu la hela kote hata anguka. Ana nguvu kote, lakini sehemu ambayo inaweza kumwangusha pesa. Kwa sababu gani? Naangalia hapa kwenye kusudi. Kama milioni kama 10 na kanisani naacha hapo kabisa. Naacha kabisa. Ataanza uzuri. Mtumishi leo niko busy, uzuri zitakuwa nyingi, zitaanzia hapo hivi. Mwisho wa siku hatamuona tena. Why? Pesa. Na msaidiaje huyu? Nitamwambia hivi, aachane na masuala ya hela, atafute nini? Maisha mazuri. Na mke wake. Familia. Familia hawa wawili hawa, huyu na mke wake pale. Matatizo yao hawa au ambayo yanawaangusha familia. Sisemi familia zipi, lakini short familia tu. Akili za kutembea wenyewe hivi. Haleluya. Si niwaambie ili mpone. Si niseme. Ili ujue unatengenezea wapi misimamo nje ya Mungu, hicho tu. Fikra zake. Yaani ambacho yeye kinamwangusha misimamo. Kuna mahali hatakiwi aweke misimamo, yeye anaweka hapo. Anaanguka. Na kabisa ukiangalia hata maisha yake, mahali ambapo anaangukia hapo kwenye ufalme, kiti cha enzi cha Mungu. Anajua kukuwa na misimamo, lakini iko nje ya kusudi la Mungu. Sehemu hizi mbili ana shida iko hapo. Kwa hiyo hata aombe vipi, kama asipojua kusimamia vya Mungu hatafanikiwa. Na hiyo shida ndio shida yangu hata mimi nilikuwa nayo. Ndio shida yangu hata mimi nilikuwa nayo. Nikaja kuigundua, nikamwambia Mungu, hebu niambie Mungu, nina shida gani mimi? Mbona mimi sifanikiwi? Mbona kila ambacho nakianzisha kinakufa kufa, nina shida gani? Akaniambia, wewe uko hapa unatembea na akili zako. Ni kweli una msimamo, lakini unasimama nje ya nini? Ya akili zangu.
Kuanzia siku hiyo. Mama anafahamu vizuri nilivyokuwa. Kwa siamiliki, siamiliki, anajua huyu. Siamiliki, sishauriki. Nikisema moja ni moja, hapo hapo nimaliza, iwe moja iwe mbaya, yani ni hivyo. Lakini ona, ilikuwa nje ya nini? Ya kusudi. Vitu haviendi, maisha magumu. Nikarekebisha, maisha yamenyooka. Naelewa hapa. Huyu wazazi na yeye. Amesema na yeye, huyu wazazi. Si yeye, wazazi wake. Kwa hiyo akiwaacha wazazi wake huyu mtoto ndo anafanikiwa. Na si tu yeye, yani okay. Akikaa mbali na wazazi ndio kufanikiwa kwake. Akikaa karibu na wazazi ndio kufeli kwake huyu mtoto hapa. Unaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ninawaambia haya? Ili mrekebishe, kwa sababu nawaona. Kwa sababu ninawaona. Kwenye mtandao kule. Huku niache Jumamosi. Huku niache, tuongee Jumamosi. Lakini wewe ambao nimekuongea hapa. Nimeongea kwa kwenye ufunuo, sio ndoto. Sio ndoto. Nimeongea kwenye ufunuo hapa na maono hivi hivi tu. Nikiwaangalia hapa na wajua kabisa. Unajua hata mwenyewe hapo ulipo unaweza ukakataa. Hapana. Ngoja haya nilokuambia yaje utaona. Unaweza ukayakataa. Ngoja yakutokee. Kwa mfano kama nimeongea kuhusu yule mama kule, si ndio? Anaweza yeye akajiangalia yuko vizuri, si ndio? Sasa ngoja zije za kidini utaona anaanguka. Sababu naangalia nguvu yake imekaaje. Naangalia nguvu yake imekaaje. Anatakiwa afanye nini yule mama? Atakuwa naye amshike Mungu vizuri. Hata waweza ataanguka sana tu. Ataanguka sana tu. Matukio yake yatakuwa ni mengi sana, yanahusu imani imani tu, imani imani mengi sana, mengi sana. Ataongelewa hapa, atasema huku na vile na vile. Cha kufanya nini? Atakuwa mshike Mungu vizuri. Na Mungu atamsaidia kweli, atavuka. Lakini akishavuka, naona kabisa naacha, anamwacha Mungu. Naona kabisa yani anamwacha, yani naona kabisa anamwacha Mungu kabisa hivi. Alafu ndio hali itakuwa mbaya zaidi. Si mimi sinaona. Naona kama yeye anaweza kufanikiwa kwenye maeneo yote tu, lakini kwenye yani ibilisi amwekea mtego kwenye nini? Kwenye masuala ya fedha tu pale. Ndio yani ndio mlango wake wa kuanguka huko pale. Hapo tu. Akipashinda hapo basi ameenda. Kwingine kote huko hamna tatizo. Ana nguvu kote, lakini kwenye eneo la pesa bado. Kwa sababu gani? Ana kiu ya kuishi maisha mazuri, lakini ameweka kwenye fedha. Kumbe maisha mazuri unaweza pia ukawa huna hela, lakini ukawa unaishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni kuwa na furaha, amani, na furaha ni kuridhika. Kuridhika ni kukubaliana. Nimekubali leo hii na shilingi 1000 nitakula wali na ugali na nini? Na kabichi au na mchicha, si ndio? Nakula kwa kuridhika kwamba leo ndo nina hiki. Kujifunza kuishi leo. Watu wengi hapa hamjui kuishi leo. Na hata pia Yesu anasema hivi, uishi leo, usiishi kesho. Ya kesho ni yaache. Kwenye ile nani, kwenye ile Mathayo pale 6:33 pale.
Utajishughulikia yenyewe.
Itashukia yenyewe ndio. Ishi leo. Wengi hamjui kuishi leo. Unapanga, unajua nitakuwa hivi. Unajuaje ukifa leo jioni usiku? Si uishi leo. Ishi leo. Unajua hivi, ukifa kesho, ukifa usiku. Kwa nini usiishi leo? Sasa wengi hamjui kuishi leo. Huyu amejua sasa hivi kuishi today huyu. Huyu wa kamera huyu. Amejua juzi tuna yeye. Alikuwa na maisha na yeye maisha fulani hivi ya kupambana. Kaambia sikiliza. Maisha hatuishi hivyo. Tunaishi leo. Akajifunza kuishi hivyo. Anaishi vizuri. Vizuri kabisa. Na yeye pia matokeo ndio yale ambayo hata mama yake hapa nilimwambia, mtoto wako huyu akifanikiwa kanisa anaacha. Na ameacha kweli. Kaacha kweli. Tamwona tu hapo Jumamosi. Tena na mara moja moja. Yeye na mume wake. Nilisema siku moja hapo, mwaka ngapi ule? 2021. Nilisema hawa watafanikiwa lakini wakitoboa wanaacha kanisa, na ni kweli wameshaacha.
Mume wake ndo kabisa amepotelea huko. Lakini kapotelea kule, ameshafanyaje? Ameinuka. That's why pia kuna wengine hapa Mungu anawazuia msiinuke kwa sababu mtapotea. Kuna watu kabisa hapa mimi nawaona. Na sitaki wainuke kwanza mpaka mjue Mungu. Nawaona kabisa. Wakiinuka tu na Mungu amemwacha. Kwa hiyo naenda taratibu tu. Mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo tu. Baraka kidogo mdogo tu. Hivyo hivyo kidogo mdogo tu mpaka mtu azoee. Na mimi na hayo nimeongea machache. Ila nikiangalia hapa kwenye audio, nikiangalia hapa kwenye video na hapa Arusha, najua kabisa mchungaji huyu wakati yuko huku ndani huku kanisa la huku hivi. Kwa naambia mchungaji, naambia bana, baba, achana hizi habari za huku. Huyu mzee huku tayari hakufai tena, toka huku, huku Kisongo huku. Ah, mzee ananisikiliza lakini haelewi. Ambia bana, niangalie mimi kijana wako, nishatoka huko. Ah, toka kufai. Nikamwambia wewe kutoka hapa utapigwa tukio tu na ndio utaelewa kwamba unatakiwa utoke hapa. Ni kweli. Wakamtandika tukio moja la maana hapo Ngurumo hapo. La maana. Akalifikiria. Maana akasikia kuingia mahali fulani kuna kiingilio. Sasa kwa staili hii basi kweli twende tukamtumikie Mungu. Ndio tukaanzia hapo sasa kutembea kwenda wapi huko maporini huko kufanya injili. Lakini mwanzo alikuwa hataki. Kwa sababu gani? Yule mtu kule kuna jinsi fulani amewaseti. Kuna jinsi fulani hivi ambapo haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kuna baadhi pia ya baraka usizitamani. Ambia Mungu akukuze kwanza. Kuna baadhi ya vitu kweli kabisa usivitamani. Yaani ukue kwanza, maana utapotea. Utapotea. Leo hii angalia hata huko kwenye mtandao kuna wachungaji ambao bado kwenye uadilifu hawajakaa sawa sawa. Wanafanya vitu vya kwa sababu gani? Mungu amewainua. Mungu amewainua. Lakini wameinuka pasipokuwa na mtu wa kumpa unabii kwamba Bwana atakuinua, lakini kwenye hapa. Kwa mfano hapa kuna mama mmoja yupo kwenye audio. Yupo kwenye audio. Tena nafikiri huyu mama anawazidi wa mama wote walioko huduma ya Kristo wote. Kuna mama mmoja yuko hapa kwenye audio hapa. Amewazidi ni wa muda mfupi, lakini amewazidi wa mama wote. Kapita matukio magumu, mazito, mazito. Lakini alikuwa humbled. Na mama sikiliza, pita hapa. Pita hapa. Pita hapa. Yuko hapa. Pita hapa na pita. Kapita tukio gumu la familia. Kapita tukio gumu la uchumi. Gumu, gumu, gumu kweli. Naelewa vizuri eh? Lakini still kwa Mungu amekuwa tu, amekuwa humble. Huyu mama hana muda mrefu, Mungu atampandisha kwa kasi. Kuna ukuu ambao Mungu ameuandaa kwake. Ataufikia na hata anguka. Yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini changamoto ambayo anayo huyu mama ambayo inaweza ikamtingisha. Hebu niache, nitaongea Jumamosi. Nitaongea Jumamosi vizuri. Taongea na kila mtu hapa. Kila mtu hapa. Alafu ukafanyie kazi. Ili uweje uwe kichwa. Ukiwa na mtu, ukiwa unakaa mahali hapa alafu hakuna watu kukwambia rekebishie hapa na hapa na hapa. Wewe ni popote. Wewe ni popote. Wengine hawana matatizo ya kifamilia au nini. Wengine ni power tu, nafasi fulani hivi wakizipata tu ndio wanaanzia hapo kuharibu. Nafasi fulani hivi wakizipata tu. Wako tuko nao hapa. Tumishi niombee hiki. Najua sasa huyu nikimwombea hapa na bado hajafikia ile eneo, anaanguka huyu. Huyu yani huyu nimempoteza huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mama huyu anajua hii huduma tumesaidia wengi sana. Na wengi ambao tumewasaidia wengi, mama anajua huyu. Katika 100 waliokaa vizuri, mama anajua.
Hawazidi 10. Mama anajua huyu. Sababu mara nyingi nimekuwa nikinani nafanya naye sana huduma za kiroho zile sana. Mzee yeye ni injili, lakini kiroho zaidi huyu mama huyu. Yeye anajua kabisa, na kuna siku atawashuhudia. Wengi tuliowasaidia pasipo unabii kwa huruma. Nakwambia hivi, katika 100 hawazidi 10 waliosimama, hawazidi 10. Kwa sababu gani? Kuna wengine ndio kabisa ile misaada tumewasaidia kurudi nyuma. Au mama na
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu zungumza vizuri kwenye mic.
Ni kweli kabisa.
Kabisa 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 mtu unamwombea apone. Kumbe ule ugonjwa ndio tulizo lake. Bwana, naomba kwa neema yako, na Mungu huwa anatusikia. Naelewa eh? Unajua kuna jinsi Mungu ambavyo anawaheshimu watumishi wake.
Ni kweli.
Kuna namna fulani ambayo unaweza mtumishi anaweza akamforce Mungu akafanya jambo kwa sababu yako tu wewe, kwa sababu tu Mungu anakuheshimu. Kwa nini anakuheshimu? Huwa akikutuma huwa unafanya. Sasa unaomba kwa neema, Bwana kwa neema. Kumbe huyo mtu ndio anamsaidia kufanyaje?
Pokea.
Nimejifunza mimi. Nimejifunza, huyo anajua. Wengine kabisa ndio kabisa wameombewa, wamepona, sasa ndio wamepata nguvu ya kumpinga hata mtumishi wake. Yaani wanampinga mama mwenyewe na mimi kabisa, hii tena live bila tena hivi. Lakini mwanzoni kabisa alikuwa mtu mzuri wa Mungu. Anasali vizuri, anaomba vizuri, funga anafunga vizuri, toa sadaka anatoa vizuri. Shida ilivyoisha tu, yeye ndo anakaa malangoni anazuia, hapa hapite mtu, hapa haendi mtu. Ameomba kwa neema, pamekuwa hapana nini? Unabii. Hakuna. Kwa hiyo siku hizi nimeshuka kidogo kwamba naanza na unabii kwanza. Naanza na unabii kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Haya niliyoongea hapa, nenda kayafanyie kazi. Nenda kafanyie kazi. Tena nafikiri sijui mmeandika au mmesikia ndio imekaa kichwani. Wewe ambaye nimekutaja changamoto yako, ichukue, nenda kaifanyie kazi. Utafanikiwa. Huwezi kama madhabahu hii alafu ukawa na maisha maovu, huwezi. Hapa na roho wa Mungu.
Kabisa.
Roho wa Mungu yuko hapa. Yaani huwezi kukaa hapa alafu eti una matatizo yasiishe. Hapana. Ni wewe tu labda hutaki tu, umekuwa tu mbishi labda. Huwezi kukaa hapa alafu una shida kukaa nazo. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Kama umekaa hapa umekuwa na ruti za kwenda hospitali mara kwa mara, alafu uko huduma ya Kristo uendelee kuumwa. Hapana, hapana, hapana. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame. Bwana, ninaomba unifanye niweze kuwa kichwa.
Ee Bwana, ninaomba unifanye niweze kuwa kichwa.
Sema Bwana, Bwana, wewe umesema ya kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu, nami nakiri leo ya kwamba sitakuwa mkia wala mimi sio mkia, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, wewe umesema ya kwamba kwa kinywa mtu na kupokea wokovu. Nami nakiri leo ya kwamba sitakuwa mkia, wala mimi sio mkia, kwa jina la Yesu.
Sema mimi sio mkia, wala familia yangu, wala watoto wangu, wala kanisa langu, wala mtumishi wangu hawatakuwa mikia, kwa jina la Yesu.
Mimi sio mkia, wala familia yangu, wala watoto wangu, wala kanisa langu, wala mtumishi wangu hawatakuwa mikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mkia katika uchumi, katika afya.
Nakataa kuwa mkia katika uchumi, katika afya, nakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, kila mmoja kataa kuwa mkia. Hebu tu ombe, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu.
Siku ya leo najitamkia ya kwamba mimi sitakuwa mkia kwa jina la Yesu.
Omba tu, omba tu, omba tu. Umekuwa mkia kwa muda mrefu, leo ni mwisho, ni mwisho, hakuna kuwa mkia katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo mimi sitakuwa mkia tena
Nakataa kuwa mkia katika uchumi, nakataa kuwa mkia katika afya, nakataa kuwa mkia kwenye familia, nakataa kuwa mkia kwenye ndoa, nakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Afya yangu haitakuwa mkia tena, uchumi wangu hautakuwa mkia tena, katika familia yangu mimi sio mkia kwa jina la Yesu.
Shetani umeshindwa, shetani umeshindwa kwa damu ya Yesu.
Katika uchumi sitakuwa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe shetani umeshindwa, Unayotengeneza watu ili wawe mikia, wewe umeshindwa.
Kuanzia siku Siku ya leo ni kichwa kwa jina la Yesu.
Kemea.
Ibilisi shetani, huna mamlaka ya kunikuta nyuma kuwa mkia kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Kuanzia siku ya leo ninajitafutia kuwa kichwa na wala sio mkia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa kwenye audio, kataa, kataa, omba kwenye audio, omba, omba, omba kwenye video.
Ninakataa mkia kwa jina la Yesu.
Kila mmoja omba, kataa, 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 kataa.
Mkia kwa jina la Yesu.
Kwenye mahusiano yako na watu, kataa, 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 kataa.
Kuanzia leo kuanzia leo mimi ni kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiwe mkia, usiwe mkia, usiwe mkia, usiwe mkia.
Huko nyuma ambapo nimekuwa mkia, leo nimeukataa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba Mungu akufanye kuwa kichwa, ukawe kichwa, ukawe kichwa. Bwana akupe majibu. Bwana achilie majibu.
Katika uchumi wangu mimi sio kichwa, sio mkia kwa jina la Yesu.
Bwana akupe majibu. Bwana Yesu. Yesu.
Kwa uchumi wangu nitakuwa kichwa, kwa afya yangu nitakuwa kichwa kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Mimi ni kichwa kwa damu ya Yesu. Katika familia, katika nchi, mimi ni kichwa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia siku ya leo mimi ni kichwa kwa jina la Yesu.
Katika uchumi ni kichwa kwa damu ya Yesu.
Mimi ni kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe kichwa kwa damu ya Yesu. Uwe kichwa kwa damu ya Yesu.
Katika nyumba yangu nitakuwa kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Haleluya. Kila mmoja nataka uombe kile ambacho nimekwambia hapa. Nataka kila mmoja uombe Mungu akutie nguvu. Nilikwambia kuhusu habari ya neno, ambia Mungu akufunulie neno. Kuhusu habari ya maisha mazuri, Bwana akupe maisha mazuri. Kila ambaye nimesema hapa kuhusu habari ya imani na dini, hivyo hivyo. Nilisema kuhusu habari ya familia, omba. Kila mmoja kwa sehemu yako. Hebu omba kila mmoja kile ambacho nimekwambia, na hata kama ndio kuna kitu ambacho unajua wewe mwenyewe kwamba hiki kitu ambacho kinaniangusha, hebu omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
katika jina la
Kila jaribu lililoko mbele yako, kila jaribu lililoko mbele yako, mandarabasika ye mandarabasika.
wewe unanijua Mungu mfalme wa amani, unanijua pale ambapo mimi ninaangukia Mungu wa rehema.
Bwana, wewe unajua jaribu ambalo liko mbele ya huyu mama, liko mbele ya huyu kijana, liko mbele ya huyu mtumishi, jaribu lake mandarabasika ye mandarabasika.
Ninaomba mfalme wa amani ukapate kwenda kwa jina la Yesu Kristo aliye Nazareti. Kila jaribu ambalo ibilisi ndilo analolipitia ili kuniangusha, kuanzia siku ya leo ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine mahali hapa jaribu lao ni imani, wengine jaribu lao ni fedha, wengine jaribu lao ni familia, wengine jaribu lao ni mahusiano, wengine jaribu lao ni afya, wengine jaribu lao Bwana ni ibada.
Familia isiniangushe, mahusiano yasiniangushe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana umesema ya kwamba ombeni msiingie majaribuni.
Kuanzia leo Mungu wa rehema, kasimame Bwana Yesu, ukasonge mbele katika wewe Bwana.
Bwana Yesu kaonekane sasa, Bwana kaonekane sasa. Wengine Bwana ni matendo ya mwili ndio jaribu lao.
Majaribu ya namna yoyote yameniangusha chini, yakashinde kwa jina la Yesu, yakashinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ukaonekane sasa, ukatie nguvu. Rapapapasika ye mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo.
Kila jaribu ambalo liko mbele yangu ambalo linaweza kuniangusha, Bwana nitie nguvu, nisije nikaanguka majaribu ya namna yoyote kwa jina la Yesu.
Bwana tia nguvu watu wako. Bwana nitie nguvu, Bwana nitie nguvu kwenye jaribu langu, nitie nguvu kwenye jaribu la huyu mama, mtie nguvu.
Kila nitakapopita katika majaribu ya yule mwovu shetani, Bwana nitie nguvu, Bwana nitie nguvu nikapite, nisirudi nyuma kwa ajili ya majaribu kwa jina la Yesu.
Bwana achilia nguvu zako. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu. Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu.
Nguvu zako Jehova Elikibo zinatosha kwangu Bwana.
Anasema ya kwamba mnyonge atakuwa hodari, mnyonge atakuwa hodari.
Nitie nguvu Bwana Yesu, ili nikaweze kupita, ili nikaweze kuvuka dhidi ya mipango ya yule mwovu shetani kwa jina la Yesu.
Bwana akufanye kuwa hodari, Bwana akufanye kuwa hodari, Bwana akupe nguvu, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu wangu, Mwokozi wangu, wewe unajua madhaifu niliyo nayo Bwana, ninaomba unitie nguvu Bwana, nisianguke kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Hebu ombea kanisa lako, ombea kanisa, ombea kanisa, ombea kanisa, ombea kanisa, ombea kanisa, ombea kanisa ambalo ndio Bwana analitumia mahali hapa.
Baba, nikalete kanisa la Huduma ya Kristo Center mbele zako Bwana, ukapate kwenda kuonekana mahali hapa Bwana, hata matumishi majaribu ya namna yoyote yakitokea yasiweze kuangusha watumishi wala washirika wa mahali hapa kwa jina la Yesu.
Ombea pia na watumishi wa Mungu. Rapandariando riabasika ye mandarabasika. Yesu, naomba sasa kwa ajili ya kanisa lako hapa Arusha, la kule kwenye audio, la kwenye video, la YouTube, Bwana ukaonekane sasa.
Baba, kanisa hili likapate kwenda kuwa na nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila aaminie kwa madhabahu hii, Bwana ukaonekane.
Mungu wa rehema, Bwana Yesu, nipiganie Bwana, onekana kwa kanisa Bwana.
Ye mandarabasika, ye bandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo,
Nguvu zako zikaongezeke maradufu mahali hapa, Mungu wa rehema. Nguvu zako zikaongezeke kwa watumishi na washirika wote Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Pasitokee kitu cha kutuangusha Bwana, pasitokee jambo la kuangusha Mungu mfalme wa amani kanisa, kwa jina la Yesu.
Ye mandarabasika, kamandarabasika, ye masantoriandarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Nguvu zako